Kwa majina naitwa Paul Kisabo, ni wakili. Leo asubuhi tulikuja kuhudhuria kwenye kesi ya wakili mwenzetu Tundu Antipas Lissu ambapo maamuzi madogo yalikuwa nasoma, lakini baada ya uamuzi kuwa umetolewa tulipata taarifa kwamba wakili mwenzetu Deogratias Mahinyila amekamatwa. Sasa ikabidi twende kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, kwa maana Central Polisi Dar es Salaam. Baada ya kufika pale tumekwenda mimi Paul Kisabo, tumekwenda Maduhu William, tumekwenda Catherine pamoja na Frederick Msaki, tulikuwa mawakili wanne. Baada ya kufika pale tumeonana na ZCO pamoja na Deputy ZCO na tukaonana pia na mteja wetu wakili Deogratias Mahinyila. Baada ya kuonana naye na kufanya mazungumzo na ZCO pamoja na Deputy ZCO, wametueleza kwamba tuhuma ambazo zinamkabili Mahinyila ni kufanya fujo mahakamani. Sasa tumeomba dhamana yake, lakini afande ZCO amesema leo hatatoa dhamana, alisema kesho saa 4 asubuhi. Na basi tuliomba kuonana na mteja wetu, tumeonana na Mahinyila. Baada ya kuonana naye alikuwa tayari ameshachukuliwa, amewekwa kwenye chumba kwa ajili ya kuchukuliwa maelezo, lakini ametoa tu personal particulars zake, kwa maana yeye ni nani, anaishi wapi, zile taarifa zake binafsi. Maelezo amesema atatoa kama atafikishwa mahakamani, basi yeye atatoa maelezo yake mahakamani. Lakini tukajaribu pia kuuliza kwamba ni wengine ni wa kina nani ambao wamekamatwa. Tumepewa kwa idadi kwamba jumla pamoja na yeye wako watu 8 kwa wakati huu ambao tulikuwepo. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea na amebaki mahabusu kutokana na kile ambacho nimekieleza.
Kwa hiyo kwa wenzake sasa taratibu zikoje? Ni nyinyi ambao mnasimamia ama mna taratibu gani?
Yes, hata wale wengine tunasimamia, lakini wengine tumekuta tayari wameshaandika maelezo na naibu ZCO amesema kwa watu ambao tayari wameshaandika maelezo dhamana zao ziko wazi na zitatolewa, lakini alisema tusubiri kidogo, lakini dhamana ziko wazi na zitatolewa. Ndicho ambacho Deputy ZCO amekisema.
Kwa hiyo mnaweza mkarudi tena leo kwa ajili ya kushughulikia dhamana za watu wengine ama?
Ndio, tunaweza kurudi tena leo kwa ajili ya kushughulikia hizo dhamana zao, kwa sababu tumehakikishiwa kwamba kwa mtu yote ambaye ameandika maelezo kati ya wale ambao wamekamatwa, dhamana ziko wazi na watapatiwa dhamana.
Kama mawakili na jambo hili limezua tension kubwa sana mitandaoni na kule, unatoa wito gani kwa wanachadema na Watanzania ambao wanakufuatilia kwa karibu sana?
Sisi tunatoa wito wa kuzingatia sheria, sheria ziheshimiwe, sheria zifuatwe, kwa sababu tumejiwekea utaratibu wa sheria. Sheria lazima zifuatwe. Kama kuna mtu katenda kosa, utaratibu wa kumkamata unatakiwa ufuatwe, lakini pia mtu pia anapaswa kuheshimu sheria na kuzingatia sheria kwa kutokutenda makosa. Kwa hiyo sheria zipatwe na pande zote mbili, watu wote wafuate sheria, polisi wafuate sheria na watu wote, wanachadema sio wanachadema sio nani, mtu yoyote anatakiwa pia afuate kwa sheria. Kwa hiyo wito wetu ni sheria zifuatwe na zizingatiwe na ziheshimiwe. Yes.
Sinachukua tu hapa.
Nini? Video. Nimeshaambiwa ingia ndani.
Wanampigia nini vijana? Ni wakili. Nani mwenyekiti wa vijana?
Askari.